Wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqarya, tuko hapo kwenye aya 161. Nakumbuka walipoambiwa wana wa Israeli, uskunu hadhihi alqarya, kaeni katika mji huu, yani katika Baitul Maqdis. Kumbuka walipoambiwa wana wa Israeli, uskunu hadhihi alqarya, kaeni katika mji huu, yani mji wa Baitul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala akawapeleka mpaka mahali fulani, akawaambia mmehangaika sana vya kutosha, sasa hebu afwan, kabla walipokuwa wamevushwa sasa, mmeshavuka nyinyi salama, ingieni kwenye huu mji, huu ndo mji wenu huu. Sasa Mtume swalla salam anaambiwa kumbuka hilo, litaje hilo, wadhkur ya Muhammad hina qala Allah ta'ala liqaumi Musa, taja ewe Muhammad wakati Allah alipowaambia watu wa Musa, lamma kharaju min Misra, wakati walipotoka Misri wakawa wanapelekwa kwenye nchi ya ahadi, uskunu madinata Baitil Maqdis, kakaeni katika mji wa Baitil Maqdis, wastawtinuha, fanyeni ukazi hapo. Ilitokea nini? Wakulu minha haithu shi'tum, na kuleni humo popote mnapotaka. Nchi yote hiyo ni yenu nyinyi, kaeni mnapotaka na kuleni vyovyote mnavyotaka mahali popote pale. Wakulu minha haithu shi'tum, na kuleni humo popote mnapotaka. Yani wakulu min thimari hadhihi alqarya wa hububiha wa nabatiha fi ayi makanin shi'tum fiha au minha, kuleni katika matunda na mazao ya mji huo, nafaka zake na mimea yake, mahali popote mnapopataka. Mambo mangapi? Jambo la kwanza, ingieni katika mji huu, uskunu hadhihi alqarya, kaeni katika mji huu. Jambo la pili, wamepewa ruhusa ya kula matunda na mazao ya kila aina yaliyokuwepo katika mji huo. Lakini waqulu hittatun, na semeni hivi, ombi letu ni kuondoshewa madhambi yetu. Kwa hiyo itakuwa ni habari ya mubtada ambayo ni mahdhufu. Talabuna ya rabbana an tahutta anna khatayana. Waqulu, nasemeni, hittatun, ombi letu ni kuondolewa madhambi yetu. Semeni maneno hayo. Jambo jingine ile, wadkhulu albaba sujada, na ingieni katika lile lango la mji hali ya kunyenyekea, msiingie na kibri. Wadkhulu albaba, na ingieni katika mlango, lile lango la mji, baba alqarya, sujada ay ruk'an munhanina mutawadhi'in wa khadi'ina lillah. Ingieni kwa kunyenyekea, kwa kurukuu, kwa kusujudu, kwa unyenyekevu kabisa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifanya hayo, naghfir lakum khati'atikum, tutawasamehe makosa yenu. Mmeshafanya mengi huko nyuma, sasa mkifanya haya, naghfir lakum khati'atikum, tutawasamehe makosa yenu. Wasanazidu almuhsinin, na tutawazidishia thawabu wenye kufanya wema. Wasanazidu almuhsinin, ay sanazidu athawaba almuti'ina lillah, wenye kumtii Allah tutawazidishia sisi. Lakini jamaa hao walikuwa ni watu visoi kweli kweli. Katika Al-Maida kule Allah anasema idh qala Musa liqaumihi, kumbuka aliposema Musa kuwaambia jamaa zake, ya qaum, enyi jamaa zangu wana wa Israeli, udhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu. Idh ja'ala fikum anbiyaa, wakati Allah akujalia miongoni mwenu kukapatikana mitume, waja'alakum muluka, na akawajalia miongoni mwenu vile vile wafalme. Kuna katika nyinyi mitume, kuna katika nyinyi wafalme, wana wa Israeli. Mitume wote waliokuja baada ya Yaqub walikuwa katika kizazi chake, sawa, ni katika wana wa Israeli. Kwanza huyo Yusuf ni mwana wa Israeli, kama alivyotaja katika Qur'an, suratu Al-An'am, aya tunapenda kuisoma kila mara.
Wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Suleiman. Daudi ni katika kizazi cha Yaqub, Suleiman ni kizazi cha Yaqub. Wa min dhurriyyatihi Dauda wa Suleimana wa Ayyuba wa Yunus wa kadhalika najzi almuhsinin, kadhalika Ayyub, Yunus wa Zakaria wa Yahya wa Ilyas wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin. Kisha baada ya hapo wa Ismaila wal Yasa wa Yunus wa Luta. Lut si katika wana wa Israeli, ni watu waliotangulia huko mbele, lakini hao wengine wote ni katika wana wa Israeli. Wa min abaihim wa kullam faddalna ala alalamin, wa min abaihim, na miongoni mwa baba zao, wa dhurriyatihim, na vizazi vyao, wa ikhwanihim, na ndugu zao, wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim, tuliwateua wao na tukawaongoza kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo mitume hao wote walikuja baada ya Yaqub ni watoto wake, ni kizazi chake. Kwa hiyo tukajalia kwenu nyinyi mitume na tukawafanya wafalme, na wengine walikuwa ni mitume na ni wafalme. Daudi alikuwa ni mtume na alikuwa ni mfalme, na mwanawe Suleiman alikuja kumrithi baba yake, wawaritha Suleimanu Daudi. Suleiman akamrithi baba yake Daudi, amepewa ufalme ambao ameomba, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, la yanbaghi li ahadin min ba'di, nipe mimi ufalme ambao hataupata yoyote baada yangu. Na alipewa ufalme huo, hakuna yoyote katika waliokuja baada yake aliyepata ufalme kama waliopata Suleiman, na wala hakuna atakayekuja kupata ufalme huo kwa sababu katika ufalme aliopewa ikawa aweza kuzungumza na ndege. Ndege wakija anawasikiliza, katika mamlaka raia wake yani, huyu fulani kanipiga, kaning'ata, sio kanifanya hivi, kafanya hivi, njoo hapa mlipizie huyu. Ajua mpaka ulimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay, asema tumefundishwa sisi kuzungumza na ndege. Kuna ufalme zaidi ya hivyo? Wewe siwe kama chiriku tu hapo yaliyopiga, hujui chochote anachosema, pengine ya kulaani, lakini yeye ajua. Kadhalika majini anaweza kuyatumia wanapotaka, nenda huku, wewe njoo hapa, funga yule, ingiza, anawafunga majela, anawatumia. Kadhalika upepo, unataka kusafiri kwenda bara Hindi sasa hivi, ghuduha shahrun wa rawahuha shahr, upepo una uwezo kumpeleka katika siku moja mwendo wa mwezi mzima. Safari ambayo aweza kusafiri mwezi mzima, anakwenda pap, ushampeleka, amefika pale, nataka kurudi, anarudishwa. Hakuna ufalme huu kama huu ambao mtu anaweza kuupata. Suleiman katika wakati wake majini wanadhalilishwa, wanateremshwa katika, wapiga mbizi kwenye bahari, wanatoa kila kitu chenye thamani huko. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawab wa kuduri rasiyat. Yote amepewa Daudi na amepewa Suleimani mtoto wake alayhi wassalatu wassalam, na mingine zaidi ya hayo Allah ameyataja katika Qur'ani katika sura mbalimbali. Kwa hiyo wamepewa ufalme, wamepewa ufalme. Sasa waatakum ma lam yuti ahadan min alalamin, maneno yanarefuka. Akawapa nyinyi kile ambacho hakumpa yoyote katika walimwengu. Ya qaum, sasa Nabii Musa anawaambia enyi jamaa zangu, udkhulul ardha almuqaddasata allati kataba Allahu lakum, ingieni kwenye hii ardhi almuqaddasa, ardhi yenye kutoharishwa, yenye kufanywa safi, ambayo ni Baitul Maqdis. Ingieni hapo, Allah ndiye amewaajibisha kwenu nyinyi ardhi hiyo, amewaandikia kwamba hii yenu, hatimiliki hiyo yenu, ingieni hapo. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, msirudi nyuma ya migongo yenu, kwa sababu mtageuka nyinyi kuwa ni wenye kupata hasara. Walikubali. Qalu ya Musa, wakasema ewe Musa, inna fiha qauman jabbarin, hakika katika mji huo kuna watu majabbar, kuna amalik, majitu makubwa. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, walikuwa mabwenyenye, walikuwa mamwinyi, sisi hatuingii mpaka watoke. Fa yakhruju minha fa inna dakhilun, wakitoka sisi tutaingia humo. Wenzao wakawaambia, jamani, kuna watu wawili, qala rajulani min alladhina an'ama Allahu alayhima udkhulu alayhim albab, Wakawa wanaingieni, fa in dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, mkiingia tu mtashinda nyinyi. Wakabembelezwa hapo, lakini mwisho akasemaje? Idhhab anta wa rabbuka faqatila. Musa, nenda wewe na huyo Mola wako, huyo Mola wako, nendeni mkapigane, nendeni mkapigane nao. Faqatila. Alafu inna hahuna qa'idun, sisi tuko hapa tumekaa, mkiwashinda wale sisi tutakuja na virago vyetu tutaingia. Kuna jeuri zaidi ya hiyo wana wa Israeli? Sasa nyinyi mwashangaa hao wana wa Israeli kwa jeuri waliofanya. Sisi kuna mambo mangapi tumeamrishwa na Mtume swalla sallam tukakataa hivi hivi? Mangapi? Bwana fanyeni hivi. Bwana kwani lazima bwana? Lazima. Bwana dini ya vipi sasa hivi? Hatufanyi hivi. Wabisha kabisa watu wa jasho, mapovu ya kutoka. Wapingana na jambo ambalo amelifunza mtume wako, amekuelekeza fanya hivi, kata kucha. Si umeelewa? Min alfitra, kata kucha zako. Basi kucha tu bwana zangu mwenyewe. Wabishana na mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Nimetoa mfano tu, lakini kuna mambo mengi ya kuyapiga mfano ambayo sisi twaminyana na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tunasikitika, kuna hapa ni Israeli kwa watu wabaya kabisa. Hata wewe ungeambiwa nenda ungekataa. Ungekuwepo ungekuwa katika wale waliokataa. Kwa sababu hawa watu wanaosema walikuwa ni watu wa kikweli kweli, wao hawawezi. Sasa katika vitabu vya tafsiri mambo ya Israiliyat uko naeleza mambo si ya kweli ya hivyo, lakini yatajwa, wanasema hivi, wakatuma wajumbe wale, wakawatuma wajumbe wale, nendeni mkapeleleze hao wa Israeli, nendeni mkapeleleze mkaangalia hao watu wakoje. Kwa hiyo wakakamatwa kundi la watu kama 300 katika Bani Israeli. Kuna mmoja mkulima mwenyewe katika wale Amalika, akaona vidudu dudu hivi akavichukua akaviweka kwenye mkono. Akaenda kwa wenzake, jamani, kuna hivi vidudu vifanana sisi kama watu kama viji watu bwana, bwana. Kumbe watu Bani Israeli. Hizo ni habari za Israiliyat. Kwa hiyo walipochomoka pale kurudi kwa wenzao, ndio wakasimulia, bwana wewe, inna fiha qauman jabbarin, kuna mjitu kweli kweli. Sasa mtu anaweza akachukua watu 10, 15 akaja kwenye mkono wake akawa anatazama hivi. Unaona kakamata vijidudu kama vile umekamata vijidudu gani sijui, sasa wapeleke ndio angalie. Kumbe watu bwana na akili zao. Sasa walipoona hivyo wakaona kule hakuingiliki bwana. Wakakataa. Wewe ungekwenda? Lakini habari za Israiliyat, msiwasadikishe wana wa Israeli wala msiwakadhibishe. Ndio hizo habari za kina Uj bin Unuq, kadhib, ndio zinataja pia katika tukio hili kwamba Uj bin Unuq, watu wa Swahili waita Unju bin Unuki, kwamba alikuwa ni mtu mmoja mkubwa kubwa kweli, hakuna mtu huyo. Lakini ni katika ngano za kale watu wanaeleza kwamba ile Nabii Musa kwanza fimbo yake ina urefu wa mita 10, fimbo mita 10, na yeye Nabii Musa mwenyewe ni mrefu, lakini alipopambana na Unju bin Unuk aliruka juu, wanasema aliruka juu mita 10, akamchapa akampiga kwenye kifundo cha mguu. Kwa hiyo mguu linakuwa kama gorofa hivi, unyao. Hayo mtu atakuwaje? Kwenye habari za Israelia. Sasa habari kama hizo watu wa aina hiyo utawafanyaje wewe? Haya. Kwa wakakataa, ndio nasema hata wewe ungeambiwa uende ungekataa. Kwani lazima, kwa nini peke yangu? Kwani lazima niingie huko? Hapa hapa panatosha tu. Ingieni humu. Kwa hiyo wakapigwa dharba ya tihi katika ardhi. Sasa pia walipoambiwa semeni hitta pale mtakapoingia, haya ardhi ishafunguliwa, ingieni. Mkifika semeni hitta, yani talabuna ya rabbana an tahutta anna khatayana, ombi letu ewe Mola wetu ni kufutiwa sisi makosa yetu. Semeni maneno hayo. Fabaddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum, wakabadili wale waliodhulumu miongoni mwao kauli nyingine ambayo sio walioambiwa. Fabaddala alladhina zalamu minhum, wakabadili wale waliodhulumu miongoni mwao Qawlan, kauli nyingine, ghaira alladhi qila lahum, ambayo sio walioambiwa. Kazi yao kubadilisha maneno. Sisi pia tubadilisha huko. Semeni hivi, wasema hivi. Sasa kwa nini ningesema hivi kuna ubaya? Hatuzungumzi swala ubaya na uzuri, lakini watakiwa useme hivi. Hatubadilishi maneno sisi. Si kwenye swala, kwenye kila ibada tunataka tubadilishe maneno sisi. Yaambiwa hata hii pia haifai. Si kwamba hiyo haifai. Twaambiwa tuseme hivi. Adhiya hizi ni tawqifiyya. Mathalan, Mtume swalla sallam alipomaliza kuswali anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam. Wengine waongeza maneno wa minka yarji'u salam. Umefundishwa na nani? Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Neno limethibiti. Lakini kwa hiyo Allahumma anta salam kuna watu ongeza maneno. Vipi hapo sasa? Kwa wewe wapi? Kwa kama vile kuna nabii mtume fulani, alafu kuna mtume mwingine huyo wa Wahabi. Huyu mtume wa watu hawa na huyu ni mtume. Mtume ni mmoja sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwetu. Na mafunzo yake ni yale yale, hayabadiliki. Sasa angalia anaendelea baada ya hapo. Haya na haya nayo watu shabadilisha, wameleta vitu vingine. Si kwa nia mbaya, kwa nia nzuri tu, lakini wanabadilisha. Kwa hiyo sheria haiangalii wabadilisha kwa nia njema au kwa nia nzuri, kwa nia mbaya. Watakiwa ubaki katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabadala alladhina dhalamu minhum, wakabadili wale ambao wale waliodhulumu miongoni mwao, qawlan, kauli nyingine, ghaira alladhi qila lahum, ila kauli nyingine ambayo sio walioambiwa. Wao wakawa wanasema habatun fi sha'ra, wengine wanasema ilikuwa wameongeza nuni, baada ya kusema hitta wakasema hinta. Hinta maana yake ni ngano. Hao waliambiwa waseme hivyo, wakaongeza kijinuni pale katikati kwa sababu ya ule uovu wao. Farsalna alaihim rijzan minas samaa, tukapeleka juu yao adhabu kutoka mbinguni, tukapeleka adhabu kutoka mbinguni, kama alivyosema Allah, inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya rijzan minas samai bima kanu yafsukun. Kwa maana Allah alipeleka adhabu ilikuwa ni at-ta'un, maradhi ya tauni yakaingia kwa wana wa Israeli, kwa sababu ni rijzun au adhabun ursila ala bani Israil, ni adhabu ambayo ilipelekwa kwa wana wa Israeli, kama hadithi ilivyokuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Bima kanu yadhlimun, kwa sababu ya vile walivyokuwa wanafanya dhulma. Huwezi kukeuka sheria tunapotaka wewe, ni dhulma hiyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya nyingine kwa kutuambia, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri. Hii ni habari nyingine tena wana Israeli. Nilidhamiria leo tusome mpaka ya 170, lakini sijui imekuwaje, tuko ya 163. Maelezo yanakuwa mengi sana eh? Ngoja tusogee sogee. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri, na waulize wao kuhusu habari za ule mji ambao ulikuwa katika pwani ya bahari, ulikuwa katika kando kando ya bahari, hadirat al-bahri, katika pwani walikuwa wanaishi mwambao wa bahari. Hebu waulizie kuhusu habari ya mji huo ulikuwa katika shati al-bahri. Kisa hiki ilikuwa Mayahudi wanakificha sana, kwa sababu ni subbatun alaihim, ni tusi kwao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaelezwa na Allah kwamba waelezee habari hizi watu wajue. Bani Israili hizi habari wanazificha za ule mji wa kibani Israili uliokuwa katika pwani ya bahari. Waelezee idh yaaduna fi sabti, wakati walipopetuka mipaka, wakati walipopetuka mipaka katika siku ya Sabato kwa kuvua samaki. Idh yaaduna fi sabti, wakati walipopetuka mpaka katika siku ya Sabato kwa kuvua samaki. Mayahudi waulize, waelezee habari zao, waulize hawa Mayahudi kuhusiana kuvuka kwao mpaka katika hii siku ya Sabti, siku ya Sabato. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika Nisa kule anasema wa qulna lahum la ta'du fi sabt, Tuliwaambia wao msivuke mpaka kuhusu Sabato. Sabato ni siku ya Jumamosi, eh? Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi as-sabt, kwa hakika mlishajua nyinyi kuhusu habari za wale ambao walivuka mpaka kuhusu siku ya Sabti, siku ya Sabato, kwa sababu ishaelezwa katika Al-A'raf. Maneno haya yamo katika suratul Baqara. Al-Baqara iko imeteremka Madina. Sasa habari hii imeelezwa katika Al-A'raf. Al-A'raf imeshuka Makka, ndio maana Allah akasema walaqad alimtum, kwa hakika nyinyi mlishajua, alladhina, habari za wale ambao i'tadau fi sabt. Ndio hapa inaelezwa habari yao. Itatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a, pale walipokuwa wanawajia wao samaki wao siku ya Sabato, hali ya kuwa wanaelea juu juu, machafi yanakuja pale, makolekole, madimbwara yanaelea juu juu hivi eh? Siku ya Jumamosi wameambiwa msivue. Sasa ile siku ambayo wamekatazwa wasivue, samaki wote wa bahari wanakuja mpaka ufukweni juu juu, waelea namna hiyo. Mtihani tu wamepewa, msivue siku ya Jumamosi. Istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a, pale walipowajia wao samaki wao katika siku yao ya Sabato, hali ya kuwa ni wenye kuelea juu juu. Kanat alasmaku alkathira taji'u ilayhim fi yawmi as-sabt muqbilatan dhahiratan wa kathiratan ala wajhi al-bahr, juu juu kabisa samaki hawa hapa. Nyi wavuvi itakuwa na wachuuzi wanasubiri samaki, wauzaji samaki wanataka samaki, wavuvi ni samaki mwaona hawa hapa juu juu. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, na ile siku ambayo hawavui hawajii wao, ile siku ambayo sio Sabato, na ile siku ambayo sio Sabato, la taatihim, hawajii samaki. Samaki hakuna kabisa, mpaka uende huko mkondoni, huko kwenye mkondo huko ukawatafute. Kama ni samaki wa kuwazamia kwenye mawe huko, itabidi upige mbizi ukawazamia ukawachokoe. Lakini siku ya Jumamosi haina haja kuchokoa, wako hapo juu wameshakuja samaki wote mtawaona. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, kama hivyo tunawajaribu wao kwa sababu ya vile walipokuwa wanafanya uovu. Tumewapa mtihani wao, tumewapa mtihani huo kwa sababu walikuwa wanafanya uovu, ndio tukawafanyia ugumu wa namna hiyo, tuwajaribu. Haya, mtafanyaje? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika ile hadithi nyingine, Mtume swalla salam anasema la tartakibu martakabati alyahudu, msiyafanye yale waliokuwa wakiyafanya Mayahudi, fatastahillu maharim Allahi biadna alhiyal, mkahalalisha aliyoharamisha Allah kwa hila ndogo tu. Sasa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale jamaa waliokuwa wanafanya, ikawa wanatega nyavu zao siku ya Ijumaa. Sisi tumekatazwa kuvua Jumamosi, kwa hiyo wanatandaza nyavu ile siku ya Ijumaa. Ikiingia Sabato jioni ile wanatulia, tayari Sabato imeingia, lakini washatega nyavu. Ikiingia asubuhi ya Jumapili wanakwenda kuvuta nyavu zao, wanawavua. Kwa hiyo wanatumia hila, wakawa wanatumia hila, wanavua samaki kwa hila na hadaa, wanamwadaa Allah, wanaziadaa nafsi zao, sawa. Kwa hiyo kutumia hila katika kamari, hila katika riba, hila katika dhulma, michezo yote hiyo Allah anaijua kwamba huyu sasa anafanya udanganyifu hapa, anatumia hila hapa, ataka kula hapa, ataka kukiuka sheria, lakini kwa ujanja. Allah anajua. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kwa hiyo wakatumia hila, wakajiona wajanja kabisa. Baadhi yao wakaanza kuwakataza wenzao, msifanye jamani. Sasa anasema Allah, wa idh qalat ummatun minhum, nakumbuka liliposema kundi miongoni mwao. Umma kwa maana ya kundi, eh? Wa idh qalat ummatun minhum, na lilikumbuka liliposema kundi miongoni mwao, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini mnawaonya watu ambao Allah ni mwenye kuwaangamiza wao? Simuwaache wenyewe wale riba zao, kwani lazima mkataze? Siwaache wenyewe wafanye kadha.
Kama ni utapeli wao, si waacheni wenyewe. Katika jamii kuna watu wa aina hiyo, Kuna watu wachache wanaweza kukataza mambo mabaya, hawa ndio wanaonekana wabaya sasa, kwa sababu wengi wanafanya. Alafu kuna kundi la katikati nataka liko kundi la hili kundi la watu wema hili, lakini nataka kuwaridhisha hawa watu wabaya pia. Hiyo ni daima wako namna hiyo watu, hamjanielewa? Yaani siku zote katika jamii kuna watu wa aina hiyo, na ikishafika hali namna hiyo, hiyo ni hali mbaya. Labda tuchukulie mfano mziki, si haramu kwa shar'an, kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi, ngoma, miziki kupigwa. Sasa kuna watu wao wanaona kwamba ni halali, kuna ubaya gani kwa sawa tu, si sherehe. Kwa hiyo watu wanafanya mambo yao. Alafu kuna kundi dogo sana naweza kusema jamani, hii haifai. Alafu kuna kundi jingine la waungwana, hao wenyewe wajifanya mamwinyi waungwana, mwawatakia nini wenyewe, waacheni na mambo yao hawa. Sasa huu ni mfano nimetoa katika jambo moja, mambo mengi, lakini kuna mambo watu wote wanakubaliana kwamba hii ni haramu, hakuna anayesema wacheni na mambo yao. Lakini kuna baadhi ya mambo ya haramu, lakini kuna watu wajifanya kwamba wao ndio watetezi wa mambo hayo, wanasimama katikati kuwatetea na kuwasitiri wale waovu waendelee na uovu wao, na huku wakiwasimanga wale wenye kukataza jambo lile. Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini nyinyi mnawaonya watu ambao Allah mwenyewe ni mwenye kuwaangamiza, au muadhibuhum adhaban shadida, au ni mwenye kuwaadhibu wao kwa adhabu kali. Mwatakia nini nyinyi? Qalu, wakasema wale wanaokataza, ma'dhiratan ila rabbikum, kwa ajili ya kupewa udhuru kwa Mola wenu, tupate udhuru sisi, ili adhabu ikija sisi tusisabike katika waovu. Tutaka udhuru sisi kutoka kwa Mola wetu. Ma'dhiratan ila rabbikum, kwa ajili ya kupewa udhuru kwa Mola wenu, tunakataza hayo. Nahnu na'idhuhum min ajli an nu'dhara 'inda Allahi fima farada alaina min al-amri bil ma'ruf, sisi tunawaonya wale kwa ajili ya kupewa udhuru mbele za Allah kwa lile ambalo amelifaradhisha juu yetu la kuamrisha mema, wanahi anil munkar, na kukataza maovu. Fala yuakhidhana bitaksiri min dhalik, na ili asituadhibu kwa sababu ya upungufu wetu sisi, kuzembea kwetu katika hilo. Walaallahum yattaqun, na huenda wao wakamuogopa Allah. Pengine wajuaje bwana, ukikataza kuna wengine wanaweza wakapatwa na ile hofu wakamuogopa Allah wakaacha. Yani leo matha watu wangeachwa na mambo yao tu, wasikatazwe mambo mabaya wala wasiamrishwe mambo mema, hakuna kuamrishana, ingekuwaje? Lakini watu wakisema hawa wakiamrisha na wengine akikatazwa, mtu ana kweli bwana, ilifanye, wacha nilifanye hili la kheri na hili baya ngoja niliache. Ndivyo inavyopatikana hivyo, na ndiyo dawa ya mitume inapokwenda. Falamma nasu ma dhukiru bih, basi walipoyaacha yale ambayo walionywa kwayo, basi walipoyaacha yale ambayo walionywa kwayo, anjaina alladhina yanhauna 'anis su, tuliwaokoa wale ambao wanakataza maovu. Ilipokuja adhabu sasa, waliosalimika ni wale waliokataza tu. Wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'isin, na tukawaadhibu wale waliodhulumu kwa adhabu kali. Bi'adhabin ba'isin ay bi'adhabin shadidin, kwa adhabu kali kabisa. Anasema Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah fi maana, katika maana ya ba'is, ahlu ta'wili ajma'u ala anna ma'nahu shadid, watu wa tafsiri wameafikiana juu ya kwamba neno ba'is maana yake ni shadid. Kwa hiyo anasema wa akhadhna alladhina zalamu, tukawaadhibu wale ambao wamedhulumu, biadhabin ba'isin, kwa adhabu kali, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya vile walivyokuwa wanafanya uovu. Falamma atau, na walipotakabbar, falamma atau, basi zamani walipotakabbar, amma nuhu anhu, kuacha yale waliokatazwa, yani bado wakawa wanaadhibiwa, lakini bado wanafanya kibri, tamarradu watajawazu ma nuhu anhu watamadau fi saidi samaki yawm as-sabt, wakaendelea kuvua samaki siku ya Jumamosi. Allah anasema qulna lahum, Qulna lahum, tuliwaambia, kunu qiradatan khasiin, iweni nyani, kuweni nyani waliodhalilika. Siru qiradatan haqirin matrudina min alkhair, wakaambiwa wewe nyani, wakawa nyani. Allahu musta'an. Allah akawabadilisha wakawa nyani. Pana khilafu baina ya wanaochuoni kuhusiana na suala la kuwa wao nyani. Kuna watu katika wanaochuoni wanaeleza kwamba walikuwa nyani hakika hasa, ni binadamu, lakini maumbile yao yakabadilika yakawa nyani, wanaruka kwenye miti, mti huu mti ule. Lakini kwa sababu wamefanywa maskhi na ada ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maskhi, mtu akibadilishwa maumbile yake basi aendelee kuishi zaidi ya siku tatu, baada ya hapo akafa. Kwa hiyo kuna wanaosema kwamba walibadilishwa wakawa nyani, kima, na nini tena, tumbili, ndio jamii moja wakawa ndio hivyo, wanamikia warukaruka. Lakini kuna kauli inayosema hawakuwa nyani wa hakika, bali nyoyo zao zilibadilishwa zikawa ni nyoyo za wanyama, nyani. Naudhu billahi min dhalik. Lolote kapokuwa, sisi tunasema kwamba waliadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wama khalfaha wa maw'izatan lilmuttaqin. Allah aliwalani wao kama anavyosema au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt, au tuwalani wao kama tulivyowalani wale watu wa siku ya Sabato. Wa kana amru Allahi maf'ula, na ilikuwa amri ya Allah ni yenye kutekelezwa. Alifanya hivyo, wakageuzwa wakawa nyani. Jambo baya kabisa hilo. Kwa hiyo insha Allah tutakuja kuanza ya 167. Hatuwezi kufika 170 kwa sababu ya wakati. Alhasil kwamba kabla ya tarehe 27 ya Ramadhani au kwa muda huo tutakuwa tushamaliza suratul A'raf, tutafika mwisho. Walamma suqita fi aydihim wa ra'aw annahum qad dhallu qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana. Baki nalo ni swali tutakuja kujibu kesho inshallah.